Riggy G amesha launch political party. Hata ashamaliza, hata ashaenda. Hashindii vitu hapo kila saa. You see? Si kama huyu mwenzenu anashinda akiambia I'm not a madman, Monday to Friday. Monday to Friday.
Yo, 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 what's up, everybody? Your guy Type is in the building. Bop, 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 bop. So listen, someone needs to link me up with Riggy G, man. Link me up with Riggy G. How is it that anytime Riggy G is doing something important for him, there's always goons invading? Doesn't this seem a little bit convenient? Riggy G, you need to check on your security team because these people always have a way of infiltrating your situations. You're launching something, there'll be goons. You're giving a speech, there'll be goons. Your security is failing, oh. I'm just saying, you need to fire somebody, man. Unless, yeah, if you don't get it, forget about it. But if I were you, people would be going home right about now because that is dangerous. Not even just for you, for the people who believe in you, for your fans, for your followers, for your family, everybody who's around you. That is dangerous because if it's true the goons are pulling up and they have guns and they're coming in the rowdy way, things can get out of hand real quick. So Riggy G, you need to have a conversation with your security team. But in the meantime, somebody get me Riggy G already. I want to sit down with Riggy G on Obinna Show Live. Let's have a conversation. Yeah. Which party are we launching? Why are we launching it? Who are the members in it? Is it the same same people we know? Is it new people? Why are we having the same people we know? Who are the new people that are joining? And the whole shebang. Let's talk the whole 900 yards. Somebody get me Riggy G already. Come on, man, let's go.
Gachagua, you are the true opposition leader in Kenya. Ile kusema ukweli from the bottom of my heart. I didn't know that you can be in government and later you exit the way you exited, the way you were impeached, you got out of government and you come this dangerous to this government. Umepita kiwango ya Raila Odinga kwa mambo ya opposition. Hii mkutano peke yako umefanya hapa Githurai. Hii ya Jumapili umefanya hapa Githurai. Hiyo peke yake Gachagua State House watu hawalali. Eti ni nani mwizi? One term. Ruto ni mwizi? One term. Sijui nani muuaji? Ruto. One term. Sijui ni Gachagua. Do you know such statements zimeleta tension kwa serikali ya Ruto? Acha nikwambie leo hii mwenye ananisikiza na upate hii habari. Why all the time I say Raila Odinga is an intelligent politician? Raila knew akimwacha Gachagua kwa serikali ya Ruto, Raila hatapata nafasi. That's why Gachagua wakati alisema nimeweka mitego kila mahali, alikuwa anamaanisha Raila asipate penetration to that government. Na Raila knew this is the true politician, the true defender of William Ruto, the true defender of UDA, the true defender of Kenya Kwanza government. So Raila, because he's very intelligent, aliamuka akajua lazima niondoe Gachagua from this government ndio niweze kupata penetration. Mnanielewa wa Kenya? Uliona Raila aking'ang'ana na Moses Wetangula, ulimuona aking'ang'ana na ma-DVD, alijua hawa ni ma walkover. Ukisikia Gachagua wakati alikuwa kwa serikali akisema wao ile yeye ni yule chuma ya zamani, Raila knew this is where the problem is in William Ruto in terms of defense. So wacha niende niondoe huyu jamaa Gachagua ndio niweze kuingia kwa hii serikali vizuri. So Ruto, acha nikwambie, Ruto, you are a smart politician, si ndio? Intelligent one, si ndio? Unaelewa siasa. Raila alikuja akakunyang'anya Gachagua. That is the point. Raila ndiye alikunyang'anya Gachagua bila wewe kujua. Kubali kuwa you messed up yourself. Raila alikunyang'anya Gachagua. Raila si mjinga. Na Gachagua ni mwerevu sababu Raila aliona ile namba Gachagua anacheza kwa serikali yako ilikuwa ni namba muhimu. So for yeye kupenetrate kwa hiyo government lazima angeondoa Gachagua. Na wewe ukaangalia ukaanza kuclap. You cheered. So you lost your defender in your government. Now look, ile the degree of the lead fire Gachagua is doing from Mount Kenya. Si Ruto ukae mgenuine, utuambie sahi, pesa ngapi umetumia tangu umeimpeach Rigathi Gachagua? Pesa ngapi umeenda nayo Mlima Kenya tangu umeimpeach Rigathi Gachagua? Politically you have lost to what degree?
Be very sincere. When Gachagua is telling you he's gonna unseat you from power, not necessarily him to be the president, not necessarily them to be deputy president. They want to sacrifice. So long as they make you a one-term president, for them that's an achievement. I can tell you. It doesn't matter who is gonna lead this country, but not Ruto. That is the stand. That is the standing in any ground, sahi. Whether Mkikuyu akue in power or not, whether Mkikuyu apate deputy president position or not, whether Mkikuyu apate prime minister position or not, Kikuyus, their major aim today and now, Ruto, I can tell you, ni ung'atuke mamlakani kwanza. So they can easily make Matiang'i a president. They can easily make another person a president. But ukiondoka kwa mamlaka, that will be a big achievement for Kikuyus. So, and as a matter of fact, where in Kenya will you get about 5 million votes to replace the Kikuyu votes? Nowhere. That's why everybody is convinced that you are going home. With the true democracy, genuine voting, fair exercise, you will go home. Hata ukiiba, huwezi fikisha numbers za Wakikuyu. We are convinced. I'm not a Kikuyu, but I can tell you that. You messed yourself. And angalia, hata bila wewe kuamka bado ukalala. Justin Muturi, another competent guy. Ukaingizwa sijui na mashetani ukaanza kusema the Muturi is incompetent. You lost a potential guy. Ruto ukapoteza hii mzee Mithika Linturi. Haungempoteza? Sasa umebaki na flower girls in government. Mr. Yes sir, yes sir in government. How will they defend your government? Karibuni hivi Raila atakuruka na watu wake. Who will stand to defend your government? Zero. So you have to go. Hii nayo unaenda. Hii nayo William unaenda nyumbani.
Gachagua anafaa apelekwe university as a case study of toxic exes. Eh? Ni wale wanakaa wanasimama kwa dirisha yako wanasema hata uniache, hata hutaweza. One term. Ati nini? One term. Eh? Anakaa kwa Facebook anaandika huyo jamaa hata anakaa hivi. One term. Eh? Ruto, Ruto pale yako. I don't like politics but hey, no, unatema girlfriend ukifikiria tu ataenda akiendanga. Ana bring down the house. Malala tu hivi unasikia one term, one term, nini nini, one term. Ulikuwa tu umelala hata una host president sijui wa wapi, umelala umepumzika, ati nini one term, ati nini one term. Now it's even a song. Hey, this is toxic. Unajua ujui toxic exes. Gachagua, hey, hapo, ati nini mwizi one term, ati semeni nini one term. This is too much. Now we have 2 more years. Is it 2? Yeah, we. Hii drama ni mob.
Hey guys, now finally Gachagua amefunua chama chake DCP Party. Deputy wake ni Echoes of War, Malala. Na by then nimeona amechagua different people actually from different parts of the county. Hey, unasikia sasa slogan yake ni sikiza ground, sikiza Wakenya. Na by the way, huyu one term ameamua, surely ameamua. Ameresign UDA, amefungua chama chake, ndio sasa na bado hajasema presidential candidate. Na unasikia koti ndio hiyo inataka kuapprove ya kwamba ako clean. Alafu niambie huyu mtu si threat kwa Ruto. Huyu mtu hangaishi Ruto. Sasa hii Ruto nini ako naye ya kusema? Ni atahangaisha naye huyu jamaa. Na Gachagua anasema ni kusikiza ground. Hey, hapo sasa one term inawaka. Iko on.
Asante sana. Kwa majina Amkidi Songa Songa. Safari ya kuenda Sugoi kweli iko, na safari ya kuenda Sugoi imeanza leo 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 leo. Bwana, I'm happy to Gachagua, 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 nakupenda, nakupenda. Gachagua ameweka party secretary ya DCP, ameweka mama anaitwa Anyango kutoka Migori County. Hey, Gachagua, congratulations. Watu walikuwa wanasema Gachagua anapenda ukabila, Gachagua anafanya nini? Gachagua hiyo ameweka ni nani? Ameweka Kikuyu, ameweka Mwembu, ameweka Mluya, ameweka nini Mkamba, eh? Ameweka Mkale, ameweka nini? Ameweka Jaluo.
Ameweka msichana mdogo sana. Msichana ako na 26 years. Anaitwa Awino kutoka Migori County. Tena ameweka tu hapo inatoka Migori County, Rongo constituency. Gachagua ameleta party mpya inaitwa DCP in full, Democratic Citizens of People. Democratic Citizen of People. Slogan, Skiza ground. Slogan, Skiza ground. Slogan, Skiza ground. Are you getting me? Skiza ground. Raila, are you getting me? Skiza ground. Ruto, are you getting me? Skiza ground. Mbadi, are you getting me? Skiza ground. Opiyo Wandayi, Skiza ground. Pondo Kaluma, Skiza ground. Gladys Wanga, Skiza ground. Takataka zote, Skiza ground. Oscar Sudi, Skiza ground. Unasikia? Sikiza nini? Ground. Hiyo ni slogan, hiyo ni breaking news ya sahi sahi. Mimi nilisema askidi songa songa. Nitafuata information zote. I will bring it to this platform so that you can be able to understand, so that you can be able to get more information from me. Ukisikia from Kennedy Songa Songa, jua hiyo kitu ni ukweli. Sina masaa ya kufanya uongo. Unasikia? Are you getting me, mafans wangu? Kama uko Europe, nimeshaachilia kwa social media. Kama uko Middle East, nimeachilia. Huko within Africa nimeachilia. Wewe ni Mkenya lakini hujawahi jua, nimeachilia. Party mpya imetolewa na Gachagua, inaitwa DCP. DCP, Democratic Citizens of Kenya. Slogan, Skiza ground. Slogan ni nini? Slogan ni nini? Slogan ni nini? Sasa mimi Asmi Kennedy Songa Songa, watu wananiuliza, Kennedy Songa Songa, you will vie, utasimama? Bado namwambia watu, bado nitadecide, lakini nimeona dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni mawi, ni mawi. Bwana, najua Mungu anatengenezanga barabara mahali hakuna barabara. Anaikudharau siku moja atakusalimia kwa shida. ODM kwisha. Are you getting me? Huh? Are you getting me? Skiza what? Are you getting me? Ama kuna vile uja understand mahali. Skiza what? Skiza ground. ODM, UDA, Ruto anaenda nyumbani. Ruto anaenda Ruto will go home coming 2027. Upende usipende, ulambe ukose kumlambe, umpe kura ukose kumpe kura, gari imetoka. Gari ni DCP, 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 DCP. Last, Gachagua ametangaza vizuri, mwezi wa 7 tarehe 4 tutakuwa na launching ya party, na tutakuwa na parties zote. Tutakuwa na ya Wiper, tutakuwa na Eugene, tutakuwa na Natembeya, tutakuwa na Matiang'i. Hata on top of that, Babu Owino, you are highly welcome to hiyo. Kuje na party, tuungane, tutengeneze serikali. Ruto must do what? Go home. Pende usipende. Kennedy Songa Songa, as usual. Hapo yansa munda way, au munda way. Every time unataka information, come to my platform. I will give you more information about Rigathi Gachagua. Na always I say the truth. The truth. Watu wanalia. DCP, Democratic Citizen of People. Skiza ground, Gaucho, skiza ground, Ruto, skiza ground peke yake. Raila skiza ground tu na nani? Na huyo watu wako wote Pondo Kaluma skiza ground.
Yes, good evening guys. So the new party ya Rigathi Gachagua ni Democratic Party of Kenya.
In fact, ile reason ilifanya wasi launch in January ilikuwa ni juu ya JB Muturi hakuwa ameacha kazi. That's why watai launch on May.
What I said. Lazima usikize nini? And this party we have unveiled today, they want to go, they want how they want to be led. All you need to do is listen to them. Nimeshukuru sana DCP. DCP. May God bless you.
Democracy for